Ufunguzi wa kampeni za mgombea urais wa chama cha NCCR Mageuzi Jeremia Maganja umefanyika katika uwanja wa Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia akiwanadi wagombea wa chama hicho amesema utekelezaji wa vipaumbele vya serikali itakayoundwa na chama hicho endapo kitapewa ridhaa na wananchi itaanzia katika umoja wa kitaifa.
Kuna ajenda kuu 10 hapa. Ya kwanza inayobeba zote ni mwafaka wa kitaifa. Ya pili ni katiba mpya. Ya tatu ni elimu. Ya nne ni afya na ustawi wa jamii. Ya mazingira yanafuata, vyombo vya habari na asasi zisizo za kiserikali, usawa wa jinsia, uchumi, ulinzi na usalama, vita dhidi ya rushwa.
Jeremia Maganja anayepeperusha bendera ya NCCR Mageuzi kwenye nafasi ya urais ametangaza kuwaita wagombea wote wa urais ili wakae kwenye meza ya maridhiano na kuahidi kufufua mchakato wa katiba mpya ndani ya miezi 18 endapo atachaguliwa.
Mimi Maganja ninaomba kwenu wananchi wa Tanzania ridhaa ya kunipa uongozi katika ngazi ya urais. Mimi Rais Maganja nitaigeuza jeshi la polisi kuwa jeshi la huduma kwa ulinzi na usalama, kwa kulinda mali na watu wa nchi hii, sio jeshi la maguvuguvu. Katiba tuliyoirithi na katiba iliyofuata ya mwaka 77, na ninapeleka ujumbe kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sio katiba ya Watanzania, ni katiba ya watawala.
Baadhi ya wagombea ubunge katika majimbo ya Dar es Salaam wametumia mkutano huo kuomba ridhaa ya wananchi.
Mkachagua watu wa NCCR Mageuzi kwa sababu utapata mbunge ambaye atakuwa anakusikiliza wewe mwananchi wa Tanzania. Lakini vile vile utapata mbunge ambaye atakuwa anaangalia maslahi yako. Kwa nini? Kwa sababu mbunge huyu amejengwa katika mazingira na misingi ya utu.
Leo tuna miaka karibu 56, maisha yetu yakoje? Maisha yamebadilika. Leo tutafutana hata milo, tunakula mlo mmoja, tena tuavizia magharibi jua likishazama, ukila unalala mpaka kesho. Asubuhi pakikucha mtu anapiga dry, ikifika mchana saa 8 anakula kahawa mbili na kashata mbili. Watoto wa mjini wanasema unaua winga. Kazi ya serikali yoyote inayopewa ridhaa na wananchi ni kuhakikisha kutumia kodi za wananchi kuwaletea yale maendeleo, kwa sababu wamelipa kodi zao.
Awali katika hotuba yake, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia amewataka wagombea wa chama hicho nchi nzima kufanya kampeni za kistaarabu, huku akihimiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Jeshi la Polisi kutenda haki kwa washindani wote wa uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Michael Noeli, Star TV, Dar es Salaam.